Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Mjini tunakwenda kwenye uchaguzi. Juzi wakati tunakutana na makatibu, kwa tunasema kwamba makatibu kwa sababu wao ndio watendaji, wao ndio injini ya chama, lakini nyie ndio injini ya chama haswa haswa. CCM oye! Ndugu katibu, wakati tunawatambulisha hapa nilikuwa na tafakari kwamba kama tunaweza kuita mabalozi na makatibu wao tukajaa ukumbi huu na ukawa mdogo, Chama cha Mapinduzi tulishindwa wapi? Tuliteleza wapi? Yaani akija mgeni sasa hivi alafu tukamwambia Mbeya mjini iliongozwa na upinzani miaka 10, akiona watu hivi hawezi kuamini kwa haraka haraka, kama mgeni kabisa, lakini ndio uhalisia uliokuwepo. Sasa wana CCM tuliteleza, wanasema kujikwaa sio kuanguka. Tunaamini tulijikwaa, lakini sasa tuko vizuri. Ushindi wa madiwani utakuwa ni wa CCM, ushindi wa ubunge ni wa CCM, na Mzee Magufuli tutampa kura nyingi sana. Ndugu viongozi, tuendelee kushirikiana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuendelee kuwa moja, tuendelee kushirikiana, tuendelee kufanya kazi za chama siku hadi siku, na kadiri siku zimeisha, siku za uchaguzi zimekaribia, kadiri siku zinavyoendelea kwenda, tuendelee kuwa na juhudi zaidi. Tukiitwa kutoa maelekezo, tukiitwa kufanya kazi za chama, tukikutana huko, na waombeni sana tuendelee kushirikiana, tuhakikishe kwamba tunagomboa jimbo la Mbeya mjini. Kwa haya tukiyafanya wote kwa pamoja, tuna uhakika mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba jimbo letu la Mbeya mjini tutalikomboa mapema sana. Lakini kama tusiposhirikiana, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kuna kauli mbiu kata moja wameitoa hapa, lazima tuwe na umoja, lazima tushirikiane vizuri sana ili tuhakikishe kwamba tunagomboa jimbo letu la Mbeya mjini. Ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii ya Mbeya mjini, wakati wa uchaguzi uliopita tunaambiwa kwamba sehemu kubwa ya wana CCM wenyewe hawakwenda kupiga kura. Pengine ni kwa sababu tunajiamini kwamba wana CCM ni chama kikubwa, wana CCM tuko vizuri, lakini ikifika wakati wa kupiga kura hatuendi kupiga kura. Na hili huwa nimekuwa nalisema maeneo mengine, tuwe na mwamko mkubwa sana kwa kuhakikisha kwamba sisi wenyewe kama wana CCM tuwe mfano wa kwanza kuamsha na wale wengine ambao watakuwa tarehe zinafika lakini bado wanaendelea, bado wanakuwa wanaendelea kufanya shughuli zao zingine. Tukumbushane kwamba tarehe ya kupiga kura, twendeni tukapige kura. Katibu juzi alikuwa anatuambia na makundi mengine mengi ambayo tuna mchakato, mengine yameshaanza kuundwa, mengine yanaendelea kuundwa. Tukawa tunapigia hesabu ya wana CCM wenyewe tu, tukienda kupiga kura wote tumeshashinda jimbo la Mbeya mjini. Bado wale wengine ambao na wenyewe wapo ni wana CCM lakini wanasubiri tu siku ifike wakapige kura. Sasa sisi tuwe wa kwanza kupiga kura, tuwe wa kwanza kusimamia matokeo, tuwe wa kwanza kushuhudia kila jambo mpaka tuhakikishe kimeeleweka, ndio tunaweza kusambaa. Uchaguzi uliopita tunaambiwa hata kwenye kuhesabu kura za ubunge wana CCM hatukuwepo. Walikuwepo vyama vingine wamezingira pale TIA, wana CCM hatupo. Sasa sio wakati ule, Ulikuwa ni wakati ule. Wakati huu wana CCM tutahakikisha kwenye kata zetu tuko makini kuhakikisha kwamba kura zinahesabiwa, sisi wenyewe tunashuhudia matokeo yanabandikwa, ushindi wa CCM uko peupe kama tutashikamana. Kwa takwimu zilizopo sasa hizi tu, wana CCM wa jimbo tuko 90,000 na point. Ukijumlisha na haya makundi yote ambayo tunasema hapa, tayari ushindi wa CCM uko peupe. Inawezekana sisi wana CCM wenyewe ndio tulisababisha kushindwa kwa CCM katika jimbo la Mbeya mjini, lakini tunaamini kwamba kwa umoja huu wa wana CCM wa jiji la Mbeya, jinsi tulivyoshikamana, tutakwenda kushinda peupe kabisa kabisa kabisa. Wako watu wanajitahidi sana kurudisha jitihada za CCM nyuma ili tushindwe kwenye jimbo letu la Mbeya mjini. Wako, lakini sisi kama chama na viongozi wa chama ambao tunasimamia kwa kushirikiana na nyinyi nyote, tuendelee kushikamana. Kadiri wanavyoona mshikamano wetu mkubwa ndani ya chama, na wao wataendelea tu kurudi nyuma, lakini ushindi wa CCM ni mshikamano. Hatuwezi kushinda kama hatutashikamana. Tukishikamana hivi, hata wapinzani wanaogopa kwamba CCM tripu hii sio mchezo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, tutaendelea kushirikiana. Jitihada wanazozifanya watu wasioitakia mema wilaya yetu ya Mbeya mjini au jimbo la Mbeya mjini, sisi wana CCM tuendelee kuonyesha ushirikiano mkubwa. Nafikiri Mungu atatusaidia na tutafanikiwa. Najua kwamba kila mmoja wetu hapa ana uchungu mkubwa sana kuongozwa na upinzani miaka 10, na safari hii kweli kweli tulikuwa tumeshaambizana kwamba inyeshe mvua liwake jua, CCM kwa namna ambavyo watu wamezipokea kazi za Mzee Magufuli, utendaji wake serikalini na kwenye chama, CCM imekuwa inang'ara kila mahali. CCM imekuwa ni dira kila mahali. Kwa hiyo chama chetu kimekuwa na nguvu kubwa sana. Chama chetu cha CCM kimekuwa na nguvu kila mahali. Hata hapa Mbeya mjini Mzee Magufuli ametufanyia mambo mengi sana na makubwa. Amejenga zahanati, ametoa pesa za barabara, kila kada Mzee Magufuli amefanya kazi. Na ndio maana ukipita kwenye makundi mbalimbali, vijana wamepata mikopo, wakina mama wamepata mikopo kwenye vikundi vyao, walemavu wamepata mikopo. Ukienda kwenye makundi mbalimbali hapo, bodaboda, bajaji, machinga, wote hao wameguswa na Chama cha Mapinduzi. Wote hao ni miongoni mwa watu walionufaika na kazi nzuri zinazofanywa na jemedari wetu na rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo chama chetu cha Mapinduzi sasa kina nguvu kubwa. Chama chetu cha Mapinduzi sasa kimekuwa ni dira ya vyama vingine. Na wakati huu sisi wana CCM ndio wakati wa kutembea kifua mbele. Ndio wakati ambao Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinang'ara sana. Jiji la Mbeya inatakiwa tumshangaze Mzee Magufuli na rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpa kura nyingi nyingi sana. Lakini mbunge atakayepitishwa na Chama cha Mapinduzi naye apate kura nyingi za kutosha, na madiwani wetu huko nao tuwape kura nyingi za kutosha za kishindo. Wanasema.
Tulikosea kuchagua mtu sahihi wakati uliopita, mtu ambaye hakubaliki na watu nje ya chama. Tulimpeleka mtu ambaye anakubalika ndani ya chama, sio nje ya chama. Sasa safari hii haturudii hayo makosa. Safari hii haturudii hayo makosa. Nje ya chama watu wameshasema wanamtaka nani. CCM oye! Ndani ya chama wana CCM wanaonesha kwamba wanamhitaji nani wakati ukifika. Kwa hiyo mtu anayekubalika ndani ya chama na anayekubalika nje ya chama. Kwa maana hiyo sisi wana CCM wote kwa ujumla lazima wakati huu ukifika, safari hii hatutakosea kufanya yale makosa ambayo wengi walilaumu kwamba wana CCM huwa wanakosea kumleta mtu anayekubalika kwa wananchi. Wakati huu tumesema kwamba hakuna jambo hilo kutokea tena. Mtu anayekubalika na wananchi ndio huyo huyo atakayepelekwa kwa wananchi. Hatufanyi makosa na wala hatutarudia kosa hilo tena. Lakini hata kwenye kata zenu mpeleke watu wanaokubalika. Watu wanaokubalika inakuwa ni rahisi ushindi wa CCM mapema sana kuliko mtu ambaye hakubaliki. Unaanza kutafuta lugha nyingi za kujitetea. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiyafanya hayo, chama chetu ndani ya jiji la Mbeya tutashinda ushindi mapema sana. Kata 36 ni nyingi, lakini kama tukijipanga vizuri, kata 36 ni chache sana, ni chache, ni nyingi kwa kuzitamka, lakini kila kata ikijipanga vizuri tutashinda mapema sana. Ninawaamini kama mabalozi na makatibu wa mabalozi ambao ni watendaji kule chini kabisa kwenye mashina, mnafanya kazi nzuri na muendelee kufanya kazi nzuri ya kusimamia chama kule. Ndugu wajumbe, uchaguzi umekaribia kama nilivyosema, tuna majukumu mengi kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Tutakuwa pengine kuna vikao vingi vya kuwaita, kuwapa maelekezo mengi mengine. Kwa hiyo niwaombe mwe tayari pale tunapowahitaji kuja kwenye vikao, mjitokeze mje mpokee maelekezo haya kwa mustakabali wa chama, hususan kwenye jimbo letu la Mbeya mjini ambalo tunaenda kuandika historia mpya ya kuligomboa jimbo la Mbeya mjini baada ya kuporwa miaka 10. Wana CCM tumeshakuwa na hasira, wana CCM tumeshakuwa na uchungu, wana CCM tumekosa maendeleo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukipata mbunge madhubuti ambaye ataenda kufanya kazi kusaidiana na mzee Magufuli, jimbo la Mbeya litakimbia kwa maendeleo ya kasi ya ajabu. Jimbo la Mbeya litakuwa la mfano. Hili jimbo la Mbeya ukiangalia majimbo yote na hasa majiji, inawezekana sisi ni wa mwisho kimaendeleo. Inawezekana Mbeya mjini tukawa wa mwisho kimaendeleo kwa sababu tulimchagua mtu ambaye anaenda kujinufaisha yeye, sio kuwanufaisha wana Mbeya na kuleta maendeleo ndani ya jiji. Kwa hiyo wana Mbeya tutashirikiana kwa pamoja, wana jiji la Mbeya kuhakikisha kwamba tunampeleka mtu, tunamchagua mtu ambaye ataleta maendeleo. Inawezekana hapa kila mimi niangalia majiji mengine, Arusha, Tanga, Mwanza, kila kona ukipita hata taa za barabarani hizi za kuongoza magari ziko kila junction. Lakini Mbeya tuna sehemu moja tu pale Mafiati. Jiji la Mbeya limeshakuwa linahitaji barabara zaidi ya 200. Kwa hiyo maendeleo tunayakosa kwa sababu hatuna mtu sahihi ambaye anaweza kuleta maendeleo kwa mustakabali wa wana Mbeya mjini. Na sisi tumekuwa ndio kioo cha wilaya zote zingine.
Kwa hiyo tunaamini kwa ushirikiano ambao tutakuwa nao na hivi tunavyokwenda kwa pamoja, Chama cha Mapinduzi, ushindi wa CCM kwenye jimbo la Mbeya ni lazima. CCM oye! Tunatuma salamu kwamba wajiandae kutukabidhi jimbo la Mbeya mjini. Muda wao umeisha, na tunaamini ndio baba mwenye nyumba ameshafika. Wameshapanga kwa muda wa miaka 10 na sijui tuliteleza wapi, kwamba miaka 5 kuongeza mitano mingine. Inasikitisha sana. Tunaamini makosa hayo yalishafanyika, yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo, na kwa kuwa tumejipanga kikamilifu kama mlivyotusaidia mabalozi kuchukua ile mitaa 181 na wajumbe wote, serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, serikali za mitaa, jiji lote, ndivyo hivyo hivyo tutakapoenda kuzichukua kata zote 36. Halmashauri ilikuwa inaongozwa na upinzani. Kwa hiyo maendeleo, kwa sababu mkiwa wengi hata kwenye kuamua, wale walio wengi ndio wanaoamua. Ni kama bungeni, sisi wa CCM ndio tunaoleta maendeleo ya nchi hii, kwa sababu tuko wengi, tunapitisha huku, tunapitisha, wanagoma, hawapitishi bajeti. Lakini kwa kuwa sisi ni wengi wana CCM, kwa kura zetu na kwa mzee Magufuli jinsi alivyo anavyofanya kazi usiku na mchana na halali wakati mwingine, wana CCM tumekuwa tukipitisha mambo mengi bungeni kwa sababu tuko wengi.